Vuma Online TV.
Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Daniel Nicholas. Leo tunamwangazia Edward Ngoyayi Lowassa. Macho na masikio ya wengi yameelekea kumwangazia Edward Ngoyayi Lowassa ambaye amefariki dunia siku ya Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa pili 2024 mchana. Edward Ngoyayi Lowassa ni nani hasa? Edward Ngoyayi Lowassa alizaliwa tarehe 26 Agosti 1953 na amefariki dunia tarehe 10 Februari 2024 siku ya Jumamosi akiwa ametimiza miaka 70. Edward Ngoyayi Lowassa ni waziri mkuu mstaafu aliyejiuzuru mwaka 2008, Masai aliyezaliwa katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Kufuatia tangazo lililotolewa na makamu wa rais Daktari Philip Mpango kuhusu kifo cha Lowassa, makamu wa rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango alisema Edward Lowassa amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Katika tangazo fupi lililotolewa na makamu wa rais wa Tanzania kupitia televisheni ya taifa, Mpango amesema kuwa Lowassa amefikwa na umauti katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu kutokana na kuugua kwa muda mrefu alipokuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 mwezi Januari mwaka 2022. Edward Lowassa alipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo kisha kupelekwa Afrika Kusini na baadaye kurudishwa tena katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo jijini Dar es Salaam na hatimaye kufariki dunia. Pengine ni kupeleka katika nyadhifa mbalimbali alizowahi kuhudumu na elimu ya Edward Ngoyayi Lowassa wakati wa uhai wake. Edward Lowassa alisoma shahada ya kwanza katika tamthilia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kisha shahada ya pili katika sayansi ya maendeleo ya jamii Chuo Kikuu cha Hull nchini kilichopo huko Uingereza. Edward Lowassa alikuwa mbunge wa Monduli mkoani Arusha, mahali ambapo alipotokea. Lowassa alikuwa mwanasiasa mkongwe mwenye uzoefu katika ulingo wa siasa nchini Tanzania. Katika maisha yake aliwahi kushika vyeo mbalimbali katika serikali ya Tanzania vilivyorekodiwa ikiwemo: Edward Lowassa alikuwa waziri mdogo wa mazingira na mapambano dhidi ya umaskini katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1888 hadi mwaka 2000. Edward Lowassa alikuwa mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Edward Lowassa alikuwa waziri mdogo wa haki na mambo ya bunge katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1990 hadi mwaka 1993. Edward Lowassa alikuwa mbunge wa Monduli tangu mwaka 1990. Mwaka 1995 Edward Lowassa aliamua kuingia katika mchakato wa kumpata mgombea urais kwa tiketi ya CCM. Wakati huo aliombwa na Umoja wa Vijana kupitia kikao cha Baraza Kuu la Taifa achukue fomu akiwa miongoni mwa wana CCM wanne ambao vijana waliamini wataweza kulisaidia taifa kupiga hatua za haraka kuelekea maendeleo endelevu. Mwaka 1997 Rais Mkapa akamteua Lowassa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais mazingira. Itakumbukwa kuwa Edward Lowassa Disemba mwaka 2005 alipitishwa na bunge kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Tarehe 7 Februari 2008 Lowassa alijiuzuru waziri mkuu baada ya kushtakiwa kuwa ameshiriki katika kashfa ya Richmond wakati wa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Kutokana na kudumu kwake kupitia nyadhifa mbalimbali serikalini, Edward Lowassa ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe anayefahamika zaidi Tanzania, Afrika Mashariki na hata ulimwenguni kutokana na umahiri wake katika siasa. Vuma Online TV inatoa pole kwa msiba huo uliotokea, hususani kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na serikali ya Tanzania.
kwa kupatwa na msiba huo. Mimi ni Daniel Nicholas.
Vuma Online TV.